I say, unakuta mpaka leo kuna mshangazi bado anabishana na mtoto wa 2000. Wewe mpaka vitabu vya dini vimesema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kuna mshangazi umesikia ametajwa hapo, eti nani? Atuganile. Hauogopi? Eh? Shida ya watoto 2000 bwana, hawafanyi kazi, muda wote wapo na simu. Muda wote wanawasiliana. Si ndio maana nani pale mawasiliano pameitwa simu 2000. Umenipata nani? Atalasi. Vitu rahisi kama hivyo. Alafu shida nyingine sasa watoto 2000 ni wanatumia mihadarati. Kunywa kunywa mapombe, vuta vuta mavitu. Mtu haja hata kwenda Ulaya ila kila siku anatumia ubalozi. Vipi sio kuchanganya? Si ndio embassy shukuru. Shida nini? Ogopa sasa binti yako demu wako wa mwaka 2000 akamwambia baby tuna girls night out. Tuna picnic. Ogopa sana kwa sababu si kuna girls night out, kuna kundi lingine la boys night out wanakutana katikati. Pale kati patamu, Emmanuel Elibariki na hiyo mitego kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Wameenda Bagamoyo hiyo. Naomba binti 2000 kuwapata kirahisi hao Bagamoyo Bagamoyo picnic. Wewe mnunulie baga tunakupa moyo kwa mbili mbili. Shanipata ni dau. Alafu sasa kingine ni mabingwa wa kusindikiza watu airport. Fika pale kwenye nani pale JK International Airport wanapiga picha pale. Anapiga picha nyingi kuliko anayesafiri. Akimaliza mwenzake anaingia kwenye nani check in, alafu yeye anapewa buko rudi kwao picha ya ndege. Na daladala. Sawa, yeye ameshindwa kupanda ndege, ndiye ameshindwa hata kuishi nani picha ya ndege. Eti nani? Amina nani wewe? Kadala. Uzuri sasa watoto 2000 hawataki stress. Wanapenda kufurahi, kuenjoy, wana cravings, unajua cravings. Wanapenda kufurahi. Kwa hiyo tukio gani kubwa zaidi hapa Tanzania la kufurahi ndani ya mwezi wa 10 zaidi ya Cheka Tu kubwa kuliko pale Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10, watu 10,000 wanakuja pale. Wakija zaidi tutafurahi zaidi, si ndio zaidi yenyewe zaidi. Ushanipata eh? Kwa hiyo ni bei cheap kabisa, 15,000 regular, VIP 30,000, VVIP 50,000 pale Leaders Club kubwa kuliko watu 10,000. Watoto 2000 mnajaa pale. Hivi 2000 na watoshaga kweli au tuongezee 3,000? Unipata nini?
Ndio tushafika eh?
Ah, kumbe ndo hapa.
Ndio hapa.
Sawa sawa.
Itakuwa hapo uwani.
Ah, baba. Umeingia? Umefika? Baba, sio huyu, sio huku. Mkwe.
Amna.
Najua umekuja na ndege asubuhi nasikia. I see. Wewe ndo mkwe wangu halali. Mume wa mwanangu Lucy, mwanangu wa pekee. Ah! Waga unaruhusu shamba boy aongee? Kupewa siti ya mbele haitoshi, anaingia sasa kwenye nani? Usiwe unaruhusu hawa. Cheki anavyonikazia macho.
Kivipi?
Bora mwenzako ananikazia nani mwanangu? Si ndo mkaza mwana?
Vipi ya?
Ah, see, ili taifa hili. Sasa na macho ya wizi wizi huyu. Kikipotea chochote na kutafuta wewe. Ah! Aisee, karibu sana bwana.
Asante.
Mpiga nani honi kidogo. Piga tena. Hatari sana. Wazungu wakisikia honi wanawaza mambo mengine. Umenipata? Piga na breki, piga breki. Mambo yanaenda kwa usalama hayo. Kuna ndugu yangu mmoja juzi alimgonga mwanafunzi alishindwa kupiga breki. Sasa hivi yupo prison.
Kitaalamu ile inaitwa prison break hiyo.
Ana akili. Mko una akili. See, binti yangu Lucy amejua kuniheshimisha. Cheki jibaba yule. Pande la mtu, lina gari, kipara cha pesa. Naomba unitunzie binti yangu.
Ondoa shaka.
Ni abaki Matineli. Nishakuacha hapo. Sipo tena.
Baba.
Wewe nini nani babako?
Mzee, usigombane mzee, utamuumiza huyu.
Afu wewe unaongea kila saa, mimi babako wewe. Unataka tupigane? Au sikia harufu yoyote hapa? Nikikasirika natoa harufu kama beberu wewe mtu.
Ah, mzee, mzee, acha mzee, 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 mwache mzee.
Anaingiaje kauli yako huyu? Nitakuja nikurukie upige strike za maisha.
Mzee, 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 mwache mzee.
Unaijua hii hapa hii? Kipepsi inaitwa hii. Ukiwa na nani Ubungo Makoka huwezi ukapiga hii nani conflict of interest biashara. Bahati yako kwa heshima ya nani mko wangu. Kwache.
Mzee, nisamehe mzee.
Nisamehe. Ngoja nikunani.
Nisamehe sana.
Kwa heshima na taadhima naomba nikufungulie mlango mko wangu kipenzi.
Asante sana.
Baba huyo. Pande la mtu. Njoo chukua mke wako Lucy. Lucy. Mke Lucy.
Unakaa mbali vipi wakati umefika? Eh? Njoo basi. Ujambo. Eh? Njoo na mume wako amefika hapa. Shikana mikono.
Mume wangu nani wewe baba?
Si huyu hapa, cheki pande la mtu.
Asiye kakausha tu mume wangu.
Eh? Al-Shabaab.
Baba sikiliza, mume wangu yule kule bwana.
Kwamba
Jesus!
sio unajua usikuagiza bwana. Hapo usemi.
Kwa nini umekuwa umekuwa na wewe umekuwa mteremsho?
Mkwe, mbona usemi wewe na nini matoshi yako hayo?
Hapo
Hii ni Lakers au Lak? Nikiangalia hii ningejua sio tajiri.
Huyu hapa.
Mkwe. Mbona usemi kama ni wewe? Baba baba nini eti au? Ah, hii gari la nani?
Kwangu.
La kwako? Ndio. Wewe mchanganya. Oh, anaendesha gari ndio mwenye mke. Mmenichanganya, wewe una gari?
Yes.
Hauna gari? Basi wewe Maembe Motors pale upo juu.
Motors, motors, motors.
Maembe Motors.
Kama inakuja hivi.
Magari bei che, magari mengi, Mazda nini ukitaka chap. Eh? Wana ofa, unanunua gari unapewa ofa. Usajili bure, service ya kwanza bure, mafuta full tank, Maembe Motors. Pale Azikiwe pale, Elite Tower, floor ya 9. Alafu sio haina haja. Wewe sikia. Wewe si unaniletea mahali. Sawa?
Yeah.
Hiyo mahali chukua, nenda kalani pale Maembe Motors kachukue gari. Alafu haina haja ya kutoa cash. Ukitaka kwa mkopo unalipa 50% ya gari, 50% wanakusaidia Maembe Motors. Wewe unalipa ndani ya miaka 2. Kama unataka kulipa kwa installment unalipa 30% ya gari, zile 70 unalipa ndani ya siku 60. Maembe Motors. Unakuja tena unakuaibisha hapo, unaona kaa tu. Eh? Kuendesha gari unajua?
Gari inajua jua.
Unajua jua? Ni rahisi, unapiga gia, unakanyaga breki. Ukitaka kukanyaga breki unamkanyaga nani? Lucy! Ah, hadi hiyo na nini nikufundishe? Ah, si.
Mbona kama bahati? Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye wrong number jana.
Hapana.
Nani dada samani umesikia? Sasa unataka kwenda wapi? Eh? Jana nimekupigia simu tukawa tunaongelea upendo. Ndio nilikosea namba, nisamehe. Umesikia kosa langu mimi nilikosea namba, lakini namba ziliwekwa na mitandao ili kuna wengine wanakuwa wamesahau. Hujui mtu kwa besi kiasi gani. Nilisahau samahani, naomba nani kumbuka basi.
Kaka, sio mimi nimekwambia. Ambacho unielewi kitu gani hapa?
Mimi sio chizi. Moyo ulivyopita nimesikia kabisa sauti, ndio maana wewe nafikiri ningekwambia tu hivi hivi, nimesikia sauti.
Sasa kaka yangu, wakati nimepita hapa mimi nimeongea. Haya, hiyo sauti umeisikia saa ngapi?
Nani dada, nisikilize. Mbona kwanza unakuwa mkali? Umesikia wenzako yani watu wote unaona hawajaolewa wanawake ni kwa sababu ya jeuri. Watu kuoa huwa tunataka, lakini ni yani maneno yenu hayo ndio yanakuwa yanatufedhehesha. Nisamee ba, nimesikia tu sauti kama.
Kaka, ambacho unielewi kitu gani? Nimekwambia sio mimi. Hem, tuheshimiane.
Umesikia? Ndio nataka nianze kuongea vya maana, nataka kuondoka kweli. Tusimpe shetani nafasi, penzi bado jipya hili. Unamfahamu Bakhresa? Bakhresa mimi namfahamu. Unajua Bakhresa alianza kuuza viatu. Imagine alikuwa anashona ndara zilizokatika. Mbona ucheki? Abicheke? Yaani yeye akawa anahangaika. Amehangaika, amehangaika. Na bora yeye, yani bora mimi. Yeye ndo alipitia maisha magumu. Imagine hata huu mnyama alikuwa hawezi kuvaa hii cheni original. Eh? Umeona? Yaani ninachokifanya umeona? Yaani mimi nilichokuwa naomba, mimi nyumbani naishi pale pale. Mimi sishoni viatu. Sishoni viatu wala sizibi pancha za mabaskeli. Mimi na maduka ya nani haya, naendaga tu nafagia, wananipa hela naondoka. Mimi lazima awe mkweli. Ujue mtu ambaye ni mkweli lazima awe ni mwazi kwenye kila kitu. Sasa nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba tuende nyumbani hapo dakika moja tu.
Nikwambie kaka, nimekusikiliza hizo ngonjera zako hata sizielewi, naona kama unanichanganya. Mimi sio level zako, sawa?
Wewe unapiga teke bakuli la hela. We.
Acha Juma. Nakubembeleza bale sasa, mbona alikuwa hana hela na amepata hela. Nitapata. Mama demu ndo wepesi hivi. Kimekubali ila mimi nimekataa.
Sasa mbona kama nimeona amekusukumiza, ilikuwa shida nini?
Umeona hapa alikuwa na testi kwamba kinirusha kitandani mimi ni mzito.
Sasa kitandani, haya namba iko hapa.
Namba ya nini Juma? Yaani unavyoambiwa mimi nakwambia kakubali, elewa Juma. We masikio huna.
Yaani
Yaani kakubali, mimi ndo nimekataa. Alikuwa ananitaka nikamwambia basi.
kwenye maongezi yako yote sijaona hata sehemu mtu anatoa simu. Kwanza mwanamke unaenda unamuelezaje shida zako, ujala, inamuhusu. Nenda kafesi kwenye mapenzi, unaanza kumwambia siku
Nani Juma? Juma tutakorofishana Juma. Wewe ni mimi sasa.
yule kakataa.
Na kwa wewe umeamini hujaamini?
Kakataa bwana, mwanamke aliyekubali hawezi kuondoka kwa dharau.
Kaka, Juma naona wewe hunijui sasa, naona natumia maneno hutaki kunielewa.
Steven usinikunje, kupasua makofi.
Eh? Umpige nani?
Steven, kuna siku nyingi sijapiga mtu.
Eh?
Niachilie simu.
Kumbe wewe ni mgomvi, mimi sio rafiki yako. Wewe sio mgomvi, mpumbavu, mjinga wewe.
Allah! Allah!